Naibu Spika, swala jingine ni swala la uhaba wa watumishi hasa wa kada ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli ulio wazi kabisa, watumishi wa kada ya afya hususani kwenye majimbo ya vijijini, yani unasikitisha mno. Kituo cha afya au zahanati unakuta ina mtumishi mmoja tu. Mimi kata ninayotoka, kata ya Ichemba, kuna zahanati pale, mtumishi mmoja tu ndo anafanya kazi pale. Sasa anapokuwa mtumishi mmoja au wawili, kiukweli utendaji wa kazi unakuwa ni mgumu. Mtu huyo huyo ahudumie familia yake, lakini mtu huyo huyo anatakiwa ahudumie hao wananchi. Hasa anapokuwa peke yake, kuna mambo yanajitokeza mengi sana ambayo yanaweza kwa namna moja au nyingine yakamsababisha hata kafukuzwa kazi. Ninachokuambia Mheshimiwa Waziri, kule huko vijijini kwetu kuna utaratibu wa utumishi wa zahanati, wanafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tena kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Kwa hiyo mgonjwa anapopatikana baada ya muda huo hana msaada, lakini bado una unyanyasaji mkubwa sana unaofanywa na hawa watumishi kwa sababu ya uchache wao. Unakuta mama mjamzito anapofika pale anaambiwa kwamba hii mimba ya ngapi? Akisema ya kwanza anaambiwa ndio swali nyingine, lakini anaambiwa haya ni kwa sababu mtaalamu wa kuzalisha pale hiyo mimba ya kwanza anakuwa pale hayupo. Lakini labda tungeomba hawa wataalamu nao wapeleka huko, utaalamu wao ni ukoje? Haiwezekani huyo mtaalamu aliyosomea eti atuwekee masharti kwamba mimba ya kwanza kituo cha afya, mimba ya pili mpaka ya tatu ndio zahanati pale. Hivi haya mafunzo ndio wanafanya hivyo kweli? Mheshimiwa, tunaomba sana hawa watumishi kwenye kada ya afya tuwapeleke huko vijijini. Kwenye ajira hizi niombe sana watu wa vijijini huko tuongezewe watumishi wa kada ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine ni kwenye kuhusu mishahara na mabadiliko ya mishahara kwa watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, kiukweli watumishi, hata mimi nilikuwa mtumishi, wana manunguniko makubwa sana. Watumishi wa serikali takribani miaka 5 iliyopita hawajawahi kupata nyongeza ya mshahara. Maisha yao yamekuwa ni magumu sana, maisha yamepanda, lakini mshahara wao haupandi. Imefikia sasa hivi hata tamaa ya kufanya kazi imekwisha. Leo hii nimeshuhudia huko kwangu huko, mfanyakazi anabeti. Mfanyakazi anabeti. Ukiuliza anakuambia hali ngumu ya maisha. Wafanyakazi wanakopa mpaka songesha, wanakopa vikoba. Emu ifikie mahali hawa wafanyakazi tuwaonee huruma jamani, wana maisha magumu, mfumuko wa bei unawahusu, kodi, nyumba, kila kitu, matibabu. Jamani, tuwaonee huruma hawa wafanyakazi. This time tufanye swala la kuwaongezea mishahara. Lakini swala jingine ni matumizi mabaya hasa ya ubadhirifu wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, sifa mojawapo ya mtumishi wa umma ni kuwa mwadilifu katika kazi anayoifanya. Lakini wafanyakazi walio wengi tunaona wana ubadhirifu mkubwa sana wa madaraka yao. Hapa juzi kuna clip imetrendi sana hapa ya temporary offices. Hivi kweli mtu anatumia milioni 100 kwa kujenga temporary office kiasi kwamba mpaka Waziri Mbarawa anaambia TAKUKURU fanyeni kazi? Ina maana huyu mtu mpaka Mbarawa anasema TAKUKURU wafanye kazi, hakuna minzi zingine zilizomwangalia mpaka amefikia kufanya ubadhirifu wa kiasi hicho. Halafu nachoshangaa hawa wanaofanya ubadhirifu hivyo hatuoni hatua za makusudi zikichukuliwa dhidi yao. Tunaona wengi akishagundulika na tatizo anaweza akahamishwa kituo, anatolewa kituo A kituo B. Hivi huyu mtu ameshakuwa ni mwizi, kwamba ukimtoa kituo A ukimpeleka kituo B ndio ataacha wizi? Huo wizi ataendeleza. Kwa hiyo kuwahamisha sioni kama solution ya hao wanaofanya ubadhirifu za mali za wananchi. Wananchi wanalipa kodi kwa shida, maisha ni magumu, halafu wao tu wanapiga. Hapana. Lakini nitoe ushauri hawa wanaofanya hivi, mimi nafikiria hatua kali zichukuliwe dhidi yao.
Isiishie tu kumsimamisha kazi au kumfukuza kazi, iendelee, aidha wafungwe jela au hata wafilisiwe mali zao. Hivi mimi Rehema hapa nimekaa, najua kabisa nina mchongo wa maana ambao najua mwisho wa siku nitasimamishwa tu kazi au nitafukuzwa kazi, si nitaiba? Nitaiba, alafu najua kabisa mwisho wa siku mimi nitafukuzwa kazi, lakini tayari nimeshatengeneza mchongo wa maana, hela ya maana. Kwa hiyo akifikiria hela yake kustaafu ni ndogo kuliko huo mchongo. Mimi nafikiria tuongeze adhabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante.